Mtazamaji, wacha tuelekee maeneo mengine ambapo askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit amewataka viongozi wa kisiasa katika ukanda wa Afrika Mashariki kuzingatia matakwa ya vijana ili kuzuia ukosefu wa amani. Akizungumza wakati wa ibada katika dayosisi ya Katakwa katika kaunti ya Busia, Askofu Sapit alisema kupuuza matakwa ya vijana kunasababisha kujiingiza katika vitendo vinavyozua ghasia. Aidha, gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma aliwasihi viongozi wa kidini kutoa ushauri na kuwaunganisha viongozi na wananchi ili kudumisha amani.
Dignitaries present. It is sad to see a trend evolving in our continent, especially in Africa, that our young people are waking up and are making agitation, and instead of listening to them, we are almost wiping them out and extincting them. The answer is not killing. The answer is finding solutions to what they are asking.
We should be able to surmount them as Kenyans, as East Africans. We don't want to see a situation where the gains that we have made for democracy, for peaceful coexistence, that they are eroded. And that can only happen when we have got the church is working very closely also with the leaders who are there. Because you are there to guide us spiritually as much as some of us will be providing political leadership.
Naam, na tukia